Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Tunza Issa Malapo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa barua ya Katibu Mkuu Utumishi yenye kumbukumbu namba CAC 45 257 01 E83 ya tarehe 9 Septemba 2013 kuhusu upandishaji wa vyeo kwa madaraja kwa watumishi wote nchini wa umma huzingatia vigezo muhimu sana kama vile sifa za kitaaluma, uzoefu wa kazi, utendaji mzuri wa kazi kwa maana ya OPRAS, tange au ukubwa kazini kwa maana ya seniority, uwepo wa ikama na bajeti iliyoidhinishwa kwa mwaka husika wa fedha, vile vile bila kusahau nidhamu na mwenendo wa mtumishi huyo wa umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni ile ya E9 kifungu cha kwanza ya kanuni za kudumu katika utumishi wa umma za mwaka 2009 toleo la tatu, nyongeza ya mwaka ya mishahara haipaswi kuombwa au kudaiwa na watumishi wa umma, bali serikali ndiyo yenye uamuzi wa kutoa au kuto kutoa nyongeza hiyo. Hivyo katika utumishi wa umma hakuna sheria inayoainisha kwamba mtumishi anatakiwa kupata nyongeza ya kawaida ya mshahara kwa kila mwaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni ya E2 ya kanuni za kudumu katika utumishi wa umma za mwaka 2009, viwango vya mshahara ikiwa ni pamoja na nyongeza ya mshahara kwa kila mwaka kwa maana ya annual increment hupangwa kulingana na uwezo wa serikali kulipa. Aidha, katika mwaka wa fedha 2017/18 serikali ilitoa nyongeza ya mshahara ya kila mwaka kwa maana ya annual increment kwa watumishi wote wa umma kuanzia mwezi Novemba 2017. Vile vile serikali imewaelekeza waajiri wote kuendelea na upandishwaji vyeo kwa watumishi 193,166 waliokasimiwa katika ikama ya bajeti ya mwaka 2017/18 kuanzia tarehe 1 Mei 2019 na barua zinaendelea kuingizwa kwenye mfumo wa taarifa za kiutumishi na mishahara. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwahimize watumishi wote wa umma kufanya kazi kwa bidii na weledi ili kuleta tija katika utumishi wa umma, na serikali itaendelea kutoa nyongeza ya mshahara pamoja na kuboresha mazingira ya kazi kadri uwezo wa serikali kulipa utakavyoruhusu. Asante.
Mheshimiwa Tunza Malapo.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Swala la kupandishwa madaraja linaambatana na ongezeko la mishahara, na serikali ya awamu ya tano imekuwa haipandishi watu madaraja kwa wakati. Mtu anakaa mpaka miaka 6, 7 hajapandishwa madaraja. Mimi nataka tu kujua serikali iko tayari kuwalipa wale watu arrears zao kwa ile miaka ambayo hawakupandishwa madaraja kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa. Swali langu la pili, Mheshimiwa Waziri amesema wafanyakazi wafanye kazi kwa bidii. Hivi kweli anafikiri unaweza kumkamua ng'ombe maziwa kama humpi chakula cha kutosha?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Tunza Malapo mbunge kama ifuatavyo. Kwanza kabisa naomba kipekee nimpongeze sana kwa jinsi ambavyo anafuatilia masuala yote ya watumishi wa umma nchini. Lakini naomba niseme Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba katika upandishwaji wa madaraja tuna madaraja aina tatu. Kuna kupandishwa kwa madaraja kwa maana ya salary increase, kuna annual increment na kuna salary promotion. Lakini katika swala la upandishwaji wa madaraja, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ilitoa tamko hapa wiki 3 zilizopita kwamba kuanzia Mei Mosi mwaka huu 2019 serikali inatarajia kupandisha madaraja vyeo watumishi zaidi ya 193,000, na hilo zoezi limeshaanza Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini vile vile mwaka 2017/18 serikali ilishalipa annual increment zaidi ya bilioni 72. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme kabisa kwamba walimu walishalipwa zaidi ya bilioni 37, lakini kada zingine za utumishi wa umma walishalipwa zaidi ya bilioni 35, lakini malimbikizo ya mishahara Mheshimiwa Mwenyekiti zaidi ya bilioni 75 zimelipwa. Isitoshe tu, lakini zaidi ya wastaafu waliokuwa wanaidai serikali wameshalipwa zaidi ya bilioni 9 na hawa wastaafu ni zaidi ya 1800. Lakini katika swali lake la bei, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba serikali inawajali sana watumishi. Sio lazima iwe katika nyongeza tu ya mshahara, lakini vile vile tukumbuke kwamba serikali ndiyo garanta.
Watumishi wanapotaka kujenga nyumba, watumishi wanapotaka kufanya mikopo, kuna bima za afya, zote hiyo ni sehemu ya motisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme kabisa serikali inawajali watumishi katika njia mbalimbali na hata katika kupanda madaraja, hiyo imeshaanza kutekeleza sasa.